Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu sana katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA. Na leo hii utakuwa nami Eunice Emmanuel, ambaye mezani nina mada inayosema kwamba ni kwa namna gani saikolojia ya kujiamini inavyoweza kumsaidia mtu kufanikiwa. Siko peke yangu, niko na mgeni kutoka Chama cha Wanasaikolojia Tanzania, Bwana Jordan Tumsime, ambaye atatujuza mengi kuhusiana na mada hii ya leo. Bwana Jordan, karibu sana studio za Mlimani.
Na, asante sana, asante sana.
Unaionaje asubuhi yako ya leo?
Asubuhi ya leo imefana sana kwa sababu ni mwaliko wa kipekee kwangu kuweza kuja kuzungumzia maana halisi ya saikolojia ya kujiamini, na ni swala ambalo ni mtambuka sana kwa vijana walio wengi, hata watu wazima.
Ndiyo.
Kwa kupitia kipindi cha leo nasema kinaweza kuwasaidia baadhi ya watu kujikomboa sasa katika mtazamo moja kwa moja wa saikolojia ya kujiamini.
Asante sana. Na moja kwa moja kwa faida ya mtazamaji, unaweza kutujuza ni nini maana halisi ya neno saikolojia ya kujiamini?
Okay. Ninashukuru kwa swali hilo au kwa kipengele hicho, lakini kama ulivyosema ndugu mwandishi wa habari, nianze na neno saikolojia kama saikolojia yenyewe.
Ndiyo.
Katika taaluma kama taaluma zingine, neno saikolojia limekuwa likisimama kama taaluma kama zinavyosomwa au kama zinavyojaribu kupitiwa na watu mbalimbali, na taaluma ya saikolojia imekuwa ikisimama au ikisimamia au mtu ambaye anasomea saikolojia amekuwa akijaribu kuangalia namna gani akili ya mwanadamu inavyofanya kazi pamoja na tabia za mwanadamu. Kwa kama kipengele chetu cha leo kinazungumzia saikolojia ya kujiamini, moja kwa moja tunaiona kama ni tabia mojawapo ya mwanadamu.
Kujiamini.
Kwa hiyo tunaenda kujikita sana katika kuangalia tabia mojawapo ya mwanadamu ambayo ni kujiamini. Na kuweza kuitolea maana neno ya saikolojia ya kujiamini, naweza nikasema kutokana na kamusi ya saikolojia inajaribu kutoa ufafanuzi wa saikolojia ya kujiamini ikisema kwamba ni ile tabia au ni ile imani ambayo mtu yuko nayo juu ya uwezo wake na juu ya kufanikiwa kwake. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja kwamba neno kujiamini linabeba neno imani ambayo mtu anakuwa nayo binafsi yeye kama yeye katika kuweza kuamini au kujaribu kuamini katika kila anachokiweza, kuamini katika maamuzi anayoyafanya na kuweza kujifanikisha kutokana na ile imani ambayo anakuwa nayo. Kwa hiyo moja kwa moja naweza nikasema ya kuwa neno saikolojia ya kujiamini ni ile imani binafsi mtu anayokuwa nayo juu ya kuweza kwake au kufanikisha kwake katika shughuli na mambo mbalimbali anayoyafanya kwenye jamii. Kwa ufupi naweza nikasema.
Asante sana, umeielezea vizuri, natumaini hata mtazamaji amekupata kwa uzuri kabisa.
Asante.
Sasa kama ulivyoelezea maana ya saikolojia ya kujiamini, ni vitu gani sasa ambavyo vinamfanya mtu tuseme, yani tukimtazama mtu tuseme huyu mtu ana hiyo saikolojia ya kujiamini, vitu gani ambavyo vinamtambulisha?
Asante. Niweze kurejelea kwa mtaalamu mmoja wa kisaikolojia anaitwa Nathaniel Baden katika kitabu chake cha saikolojia ya kujiamini cha mwaka 1969 kinajaribu kuonesha dalili mojawapo na dalili mbalimbali za mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kujiamini. Na kati ya hizo mojawapo anasema kwamba huyo mtu anakuwa na uwezo wa kusimama yeye kama yeye katika kuandaa na katika kuweza tunasema kwa Kiingereza ana seti. Kwa anakuwa na uwezo wa kuandaa malengo ambayo yanaweza kupimika kwake. Nikisema malengo yanayoweza kupimika moja kwa moja anakuwa na maanisha yale malengo ambayo yanakuwa ndani ya uwezo wa mtu fulani. Unajua katika saikolojia tunajaribu kuangaza na kutathmini mafanikio ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu tunaamini kwamba kila mtu anasimama kama yeye kama yeye. Ndo kitu kinaitwa uniqueness. Tunajua kwamba kila mmoja ni tofauti na watu wengine katika saikolojia. Ndo tunapata neno individual differences. Kwa mtu ambaye anakuwa na saikolojia kujiamini, moja kwa moja anakuwa na uwezo wa kufanya vitu yeye kama yeye bila kuangalia jamii inayomzunguka inajaribu kuangaza kwa namna gani, bila kuangalia rafiki yake anayemzunguka anasema kitu gani.
Kwa hiyo yeye kama yeye atasimama kama yeye katika kusimamia yale malengo yake alionayo kama ishara mojawapo. Na kitu kingine, yule mtu ambaye anakuwa na saikolojia ya kujiamini anakuwa na uwezo wa kujaribu, tunasema uthubutu.
Mhm.
Nirejelee pia kwa mwanasaikolojia anaitwa Edward Thorndike.
Mm.
Katika kujaribu kuelezea kwake, yeye amejaribu kujikita katika kuangaza sheria. Ana sheria kama tatu kwenye kujaribu kuelezea saikolojia, na yeye amejaribu kuzidadavua hizo ili kuonesha ni kwa namna gani mtu anaweza kujikita katika kuweza kufanya vitu mbalimbali.
Mhm.
Nikirejelea katika sheria mojawapo inaitwa Law of Exercise.
Mhm.
Yeye katika hiyo sheria amejaribu kuangaza ni kwa namna gani mtu anayeshiriki kufanya kitu mara kwa mara anaweza kuifanikisha.
Mm.
Hiyo ndo tunaitemu au tunaita kisaikolojia trial and error. Kwa yule mtu anakuwa na uwezo wa kufanya vitu hata kama akianguka mara moja, ana uwezo wa kurudia mara ya pili ili kuhakikisha kwamba anatimiza lile lengo ambalo amekuwa amejiwekea ili kuweza kujifanikisha. Kwa moja kwa moja mtu ambaye anakuwa na saikolojia kujiamini, kwa ufupi anakuwa na uwezo wa kufanya au kuonesha uthubutu katika kufanya vitu mbalimbali kwenye maisha yake ya kijamii.
Asante sana Bwana Jordan. Umezungumza kwamba umetutajia vitu ambavyo vinamwezesha mtu, yani vinamtambulisha mtu kwamba huyu mtu ana saikolojia ya kujiamini. Sasa ukiachana na hivyo vitu ambavyo tunaona ni kama vile vitu amezaliwa navyo, ile uwezo wa kusimama bila kutazama watu wanasemaje. Sasa ni vitu gani ambavyo vipo kwenye mazingira yake yanayomzunguka vinamsaidia yeye awe na hiyo saikolojia ya kujiamini?
Asante ndugu mwandishi wa habari.
Mm.
Moja kwa moja niende kwa nirejelee mtaalamu wa saikolojia anaitwa Alois. Katika kitabu chake cha Sources of Confidence amejaribu kuonesha visababishi vya mtu ambaye ana ile tabia ya kuweza kujiamini.
Mm.
Na moja kwa moja alianza na kipengele mojawapo kinaitwa mazingira.
Mhm.
Mazingira ni tunasema ni kiunzi mojawapo ambacho kinamzunguka mwanadamu. Na mazingira ya mtu anamoishi kimekuwa ni kisababishi kikuu cha mtu kuweza kujiamini.
Mm.
Kwa namna moja nikisema mazingira ni sehemu pana sana, ina vitu kadha wa kadha vinavyozunguka, na mojawapo huwa ni jamaa na marafiki wanaomzunguka mwanadamu.
Mm. Ndio.
Na katika kuangaza hilo tumekuwa tukiona na tumekuwa tukishuhudia kwa watu wanaojaribu kurudisha nyuma kujiamini kwa mtu ambayo ni low confidence.
Mm. Mm.
Na pia tumekuwa tukiona pia kuna wengine kutokana na mazingira mtu anayokulia, tumeona mwingine akiwa akiendelea kuonesha kujiamini kutokana na watu wanaomzunguka.
Mm. Ndio.
Na moja kwa moja katika kipengele hicho tunaweza tukarejelea wazazi kama kipengele kikuu sana katika kuhakikisha kumpushi mtu katika kuweza kujiamini, hasa watoto.
Mhm. Mm.
Naweza nikasema kwa mfano, watoto huwa wanafanya vitu kadha wa kadha, na kutokana na malezi na makuzi wanayoyapitia, kuna wengine wanajaribu kuboresha kujiamini kupitia malezi na makuzi wanayoyapitia, lakini kuna wengine kutokana na malezi na makuzi hafifu kwao wamekuwa wakikosa saikolojia ya kujiamini.
Ndio. Mhm. Mm. Mm.
Wazazi ni kipengele mojawapo, pamoja na walezi ni kipengele mojawapo au ni watu muhimu ambao wanasababisha mtu kuweza kujiamini, hasa watoto.
Mm.
Kuna maneno ambayo wazazi wamekuwa wanayatamka mara kwa mara, hasa kwa watoto wao. Kuna mwingine anamtamkia maneno ambayo yanafaa zaidi kwake, kwa mtoto yule.
Mm.
Moja kwa moja akili ya mwanadamu imeumbiwa katika kusikiliza sana. Kwa namna ambavyo tunalichukulia jambo, kwa namna ambavyo tunayapokea maneno ambayo tunatamkiwa, hata yale ambayo sisi wenyewe huwa tunajitamkia, huwa yanaleta mabadiliko chanya katika kuweza kujiendeleza.
Mhm.
Kwa hiyo maneno yanayotamkwa na wazazi juu ya mtoto wake yamekuwa ni kichocheo kikubwa cha yeye kuweza kujiamini. Kwa mfano, kwa mtoto ambaye aidha amepata vizuri kutokana na namna ambavyo ameweza kufaulu kwenye masomo yake, mzazi akimtamkia neno kwamba hongera sana mwanangu na kuona mbali, lile neno ni dogo, lakini kulingana na linavyojengewa mazingira kwenye akili ya yule mtoto, moja kwa moja linaweza likajaribu kupush au kuongeza jitihada kwake ambayo moja kwa moja inamsababishia yeye kujiamini.
Mhm. Ndio.
Lakini kwa yule ambaye aidha kwa namna moja ama nyingine amefaulu ndio, lakini anakosa yale maneno kutoka kwa mzazi au mlezi ya kuonesha kwamba ni kwa namna gani amefanya vizuri, hiyo kitu inaweza ikalower down ile confidence yake.
Sawa, ukiachana na wazazi au walezi ambao wanakuwa karibu zaidi na huyo mtoto hapo nyumbani, ni wakina nani wengine ambao wanaweza kumfanya huyo mtu aweze kujiamini, wakamjengea hiyo saikolojia ya kujiamini?
Asante ndugu mwandishi wa habari. Pia ndugu watazamaji, pia naweza nikasema kipengele mojawapo huwa ni marafiki wanaotuzunguka.
Mm.
Najua kipengele mojawapo katika maisha ni uhusiano bora,
Mhm. Ndio.
na sio kwamba kila mtu ana uwezo wa kutengeneza uhusiano bora kwenye maisha yake. Wapo ambao wana uwezo huo, lakini kuna wengine hawana uwezo ule.
Mm.
Lakini kwa wale ambao wamebahatika kupata uhusiano bora kwa ndugu na jamaa wanaowazunguka, sasa marafiki wa rika moja ambayo inaitwa peer pressure, kuna namna ambavyo wale watu wakizungumza lugha ambayo inaendana, kuna namna ambavyo huwa wanajengana kwa wale ambao wameweza kubahatika kuwa na uhusiano bora.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa kutokana na urafiki ulionao, unaweza ukasababisha moja kwa moja mtu au mwanadamu kuweza kuwa na saikolojia ya kujiamini kutokana na vitu ambavyo marafiki zake wamekuwa wakimtamkia mara kwa mara. Lakini kwa yule ambaye anakosa yale maneno kutoka kwa rafiki pia, inaweza kusababisha saikolojia ya kujiamini kwake kushuka kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Kwa hiyo marafiki wanaotuzunguka, wazazi na walezi, hata ndugu jamaa na marafiki wana mchango mkubwa kuhakikisha kwamba saikolojia ya kujiamini inaendelea katika hali ambayo itamfanya mtu aendelee kuamini katika kila anachokifanya. Kwa ufupi naweza nikasema vile.
Shukran sana, umeelezea vizuri na natumaini mtazamaji anayekutazama hivi sasa anakupata vyema. Sasa ni athari gani au faida zipi ambazo huyo mtu anayejiamini? Maana tunasisitizwa ukiwa nyumbani, ukiwa mashuleni, ukiwa sehemu yoyote ile, jiamini, jiamini. Sasa ni faida gani hasa zile mtu anazipata akijiamini, nini kinatokea?
Asante kwa swali zuri ndugu mwandishi wa habari.
Mhm.
Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba kila mwanadamu ana nafsi na nafsi yake huwa inahitaji kichocheo, na nikisema kichocheo moja kwa moja naenda kwenye kujiamini kama kichocheo mojawapo cha kuhakikisha anailinda nafsi yake katika yale anayoyafanya.
Mhm. Mm.
Zipo faida kadha wa kadha katika mtu ambaye ana ile saikolojia ya kujiamini, na naweza nikasema kwa ufupi kwamba faida ya kwanza huwa ni mafanikio, kwamba tunajua kwamba kwa mtu ambaye ana saikolojia ya kujiamini katika maisha yake huwa anaweka malengo, na katika hayo malengo huwa anajaribu kufanya kila linalowezekana ili kuweza kufanikiwa au kutimiza yale malengo ambayo aliweza kujiwekea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana saikolojia ya kujiamini atahakikisha kwamba anafanya kila njia inayowezekana ili mradi kuhakikisha kwamba anatimiza kile alichokujiwekea katika maisha yake.
Mm.
Kwao ni faida mojawapo kwa mtu ambaye ana saikolojia ya kujiamini. Lakini faida ya pili kwa mtu ambaye ana saikolojia ya kujiamini ni huwa anaongozwa na mtazamo chanya katika maisha yake.
Mhm. Ndiyo.
Yeah. Na katika mtazamo chanya inaanzia kichwani mwa mtu kwamba unajijengea mtazamo ambao ni attitude au kwa jina jingine inaitwa perception ya kwamba wewe unaweza.
Mhm. Mm.
Kwa ukishajijengea tabia akili yako ya kuonesha kwamba wewe una uwezo juu ya kitu fulani, moja kwa moja huwa inachochea katika mafanikio yako. Kwa utajikuta mtazamo ambao ulijiwekea katika maisha yako ya kuonesha kwamba wewe unaweza kichwani mwako, utahakikisha kwamba ule mtazamo kweli unakupush na unakusababishia wewe kuweza kufanya vile vitu ambavyo unatamani uwe.
Mm.
Lakini faida ya tatu ya mtu ambaye ana saikolojia kujiamini huwa ni uhusiano bora.
Mhm. Uhusiano bora.
Yeah. Kwamba kikawaida kwa mtu ambaye ana saikolojia kujiamini ambayo moja kwa moja naitem kama self confidence, anakuwa na uwezo wa kuchangamana na marafiki, ana uwezo wa kuongeleshana na mtu ambaye anakutana naye katika maisha yake, yaweza kuwa hata ni shuleni kwa mwanafunzi au mtu ambaye anaenda kukutana na marafiki wapya kwenye Jamii fulani ambaye anakuwa na saikolojia ya kujiamini atahakikisha kwamba anaandaa mazingira ya kutengeneza uhusiano bora kwenye jamii ambayo inakuwa inamzunguka, na wale watu ndio huwa tunawaita social kwenye jamii.
Mhm.
Kwa hiyo utajikuta yupo tayari kuchangamana na wenzake, panapotokea tatizo yupo tayari kushiriki, penye furaha utamkuta yupo. Ni kwa sababu gani? Ana saikolojia ya kujiamini, ana uwezo wa kusimama mbele ya watu, ana uwezo wa kusimama kuongea na watu wengine, ana uwezo pia wa kujaribu kuelezea feelings zake ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikachukuliwa ni positive way na watu ambao wanamzunguka.
Anajiamini.
Kwa ufupi naweza nikasema vile, na ni faida nyingi sana ambazo kwa mtu ambaye ana saikolojia ya kujiamini ananufaika nazo. Kwa ndugu watazamaji, tujijengee mazingira ya kuendelea kujiona kwamba tunaweza, ili kuhakikisha kwamba saikolojia ya kujiamini inaendelea kutufanya sisi tuendelee kufanikiwa ndani ya maisha yetu ya kila siku.
Naam, mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha pili cha JAHARA. Na siku ya leo tuna mada inayosema kwamba ni kwa namna gani saikolojia ya kujiamini inavyoweza kumsaidia mtu kufanikiwa. Niko na mgeni kutoka Chama cha Wanasaikolojia Tanzania, Bwana Jordan Tumsime, ambaye anatueleza kwa uzuri kabisa faida ambazo zinapatikana yule mtu akijiamini, akiwa na saikolojia ya kujiamini. Endelea kuwa nasi, kuna mambo mazuri bado yanaendelea. Kwako Bwana Jordan.
Ndio.
Kumekuwa na ile, kwa lugha ya Kizungu naweza kusema overconfidence. Yaani unakuta mtu anajiamini mpaka anapitiliza. Sasa kuna madhara yoyote ya mtu kujiamini kupitiliza?
Asante kwa swali zuri pia. Ndugu watazamaji, kwa ufupi, kuwa na ile hali au tabia ya kujiamini kupitiliza naweza nikaitem kama ni tatizo. Na maana uko above normal. Yaani wewe umezidi viwango vya kujiamini.
Umezidi viwango vya kujiamini.
Kwa moja kwa moja kisaikolojia tunaichukulia kama ni tatizo. Na tumekuwa tukiwaona wanajamii ambao tunaishi nao, ambao wao wenyewe huwa wanajiona ya kuwa wana saikolojia ya kujiamini ambayo imepitiliza kwa kiasi fulani. Lakini kikawaida tunasema ili kuwa normal inabidi usiwe na saikolojia ya kujiamini ambayo ni ya kupitiliza na ambayo iko chini. Inabidi uwe katikati, ubalance. Lakini zipo athari za mtu ambaye ana saikolojia ya kujiamini ambayo imepitiliza, ambayo yuko above normal, ambalo kwa ufupi kisaikolojia tunalitem kama tatizo. Na athari mojawapo huwa ni kutokubali kile ambacho unarekebishwa na watu ambao wanakuzunguka. Hao watu tumekuwa tukiwaona kwa sababu yeye amejijengea mazingira ya kujiona yeye kwamba ni bora kuliko wengine kutokana na saikolojia ya kujiamini. Hata ambiweje maneno au hata hakikosea kwenye jamii, akiambiwa neno aidha na watu ambao wamemzidi kiumri kidogo kwamba hapa ndugu yangu umeenda kinyume na, lakini kwa sababu yeye amejijengea mazingira kujiona kwamba ana confidence ambayo imepitiliza, hatoweza kukubaliana na kile ambacho anaambiwa.
Anajua kila kitu.
Kwa moja kwa moja itakuwa ni tatizo. Na mara nyingi hao watu tunajikuta au tunawakuta ni watu ambao wamekuwa wakitengwa kutokana na mazingira ambayo wameyatengeneza, kwa sababu ukiambiwa mara ya kwanza lakini haupo tayari kukubaliana na kile ambacho unaambiwa, moja kwa moja mtu yule ambaye amejitoa kuja kukuambia kwa hicho ambacho aidha kimetokea, hakirudi mara, hawezi kujenga mazingira yeye kurudi mara ya pili. Ni kwa sababu gani? Ushamuonesha kwamba wewe haupo tayari kusikiliza kile ambacho aidha kwa namna moja ama nyingine anajaribu kukuambia. Kwa hiyo tunaichukulia kama athari kwake kwamba huyo mtu anakuwa hayuko tayari kukubali kile ambacho anaambiwa. Lakini athari ya pili huwa tunaita yule mtu anakuwa na kiburi na kujiona kwamba watu wengine hawana thamani kwake. Unaona kwamba kutokana na mazingira ambayo yeye amejitengenezea kwenye akili yake kwamba amekuwa na saikolojia ya kujiamini ambayo inapitiliza, yule mtu huwa anajikuta anaonesha kiburi kwa watu wengine. Kwa sababu gani? Amejiona yeye ni wa tofauti kulingana na yeye alivyoiandaa akili yake kujiona kwamba yeye anafaa. Na hao watu huwa tunawaona hata mashuleni, ambapo ni sehemu ambayo inawakutanisha watu wengi, na kutokana na hayo mazingira yeye kujiona kwamba anajiamini kupitiliza, huwa anaonesha kwamba watu wengine hawana thamani kwake, anaonesha viburi kwake, hata wakijaribu kumshirikisha jambo fulani hayuko tayari kuwasikiliza, wakijaribu kubadilishana naye mawazo hataki kuwasikiliza.
Ndio.
Kwa sababu gani? Yeye amejiona kwamba yeye ni bora na ni wa tofauti kutokana na kile alichokijenga ndani ya mtazamo wake ambao unahusisha akili ambayo moja kwa moja ni saikolojia kama nilivyoanza naye.
Sawa Bwana Jordan. Sasa mtu akiwa na hilo tatizo la kujiamini kupita kiasi, maana umeshasema kwamba mtu akishajiamini kupita kiasi, hilo ni tatizo, sio tena kujiamini.
Kweli.
Nyie kama wanasaikolojia huwa mnawasaidia vipi hawa watu ambao wanajiamini kupita kiasi ili kuwarudisha kwenye ile hali ya kawaida, saikolojia ya kawaida ya kujiamini?
Asante.
Mhm.
Kikawaida katika maisha ya saikolojia, ili kuweza kumsaidia mtu ambaye anapitia changamoto hizo za afya ya akili, na kama nilivyosema kwamba mojawapo ya tabia mwanadamu ni kujiamini na ni kipengele mojawapo cha saikolojia katika maisha ya kila siku.
Mm.
Huwa tunasema kwamba yule mtu akijiona kwamba kweli anapitia changamoto na imemwathiri kwa namna moja ama nyingine, akiwa tayari kubadilika, ndipo pale huduma ya kisaikolojia inakuja kuchukua nafasi yake.
Mhm.
Huduma ya kisaikolojia haitolewi kwa mtu ambaye haoneshi utayari wa yeye kubadilika, na yeye kama inakuwa kwa namna moja ama nyingine hajalichukulia kama tatizo kwake, mtaalamu wa saikolojia hawezi akatoa ile huduma.
Mm. Mm.
Kwao tunasema kwa ufupi kwamba ili tatizo liweze kusolviwa na mwanasaikolojia ni lazima likubaliwe kwamba ni tatizo kwa yule mtu ambaye anapitia.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tukiona kwamba yule mtu yupo tayari kubadilika kweli kutokana na namna alivyoathirika, alivyotengwa na wanajamii, ambavyo mambo yake hayaendi kutokana na kujiamini kupitiliza, yule mtu tuna watu tunaita tunaandaa action plan, tunaona ni kwa namna gani ama nyingine kwa kumshirikisha yeye kama yeye, kwa sababu ndani ya saikolojia tunaamini katika kuongea, kutumia maswali kati yangu na mteja wangu.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kushirikiana kwa pamoja kuandaa action plan ambayo itamsaidia kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kumuondoa katika hali hiyo. Lakini kwa ufupi naweza nikasema kwamba katika maisha yetu kila siku ya kila siku uhalisia huwa unahitaji kuzungumzwa ili kuweza kumsaidia yule mtu kuondokana na ile tatizo. Na kwa sababu nishasema athari za mtu ambaye anajiamini kupitiliza, moja kwa moja tutamwambia na yeye atakuwa ni mashahidi, kwa sababu atakuwa tayari kubadilika, atasema ni kitu gani kimemsibu, na tunaanzia pale kwenye vitu gani ambavyo vimemsibu ili kumsaidia kuondokana na ile tatizo.
Mhm.
Kama ametengwa, tutamwambia ukweli. Maisha bila kushirikiana na watu wengine hayawezi enda. Unabidi ushirikiane na wengine pale unapokumbana na tatizo, jaribu ku open up, kufunguka kwa watu wanaokuzunguka kwa namna moja ama nyingine, ili kuweza wewe kuondokana na yale matatizo.
Mm.
Lakini akiendelea kushikilia kile anachokiamini, kuna namna atakwama na watu hawatakuwa tayari kumsaidia. Kwa hiyo tutamwambia ukweli na uhalisia ili aweze yeye kama yeye kuchambua ni kipi bora atakichukua ili kuweza kuondokana na hilo tatizo.
Sawa. Kwa faida ya mtazamaji, tumeona umeelezea kuhusiana na mtu ambaye anajiamini kwa ile hali ya kawaida ya viwango maalum ambavyo ndo vinatakiwa mtu ajiamini. Umeelezea kuhusiana na mtu mwenye kujiamini kupitiliza, yani ana overconfidence. Sasa turudi upande wa pili kwa wale watu ambao naamini watazamaji wanaotutazama hivi sasa wapo wa aina mbalimbali. Kuna huyu anayejiamini kupitiliza, anayejiamini kwa kawaida. Hasa vipi kwa yule ambaye yeye yani ni muoga, hawezi kujiamini kabisa, hata kusimama tu mbele hata watu watatu akazungumza hawezi. Ni vitu gani ambavyo huyo mtu vinamfanya awe katika hiyo hali?
Asante pia kwa swali zuri.
Mhm.
Kama ulivyosema kwamba kuna visababishi ambavyo huwa vinamfanya mtu aweze kuwa na low confidence, ambao ni kushindwa kujiamini yeye kama yeye, pamoja na kujithamini ambayo inaitwa self esteem, kwa anakuwa na low self esteem.
Mm. Mm.
Kuna visababishi kadha wa kadha ambavyo huwa vinamfanya huyo mtu aweze kuwa na low self confidence.
Mhm.
Na moja kwa moja kama ulivyosema kwamba tuna kwenye self confidence, low self confidence, umegusia Kipengele mojawapo kinaitwa uoga, na uoga kisaikolojia ni ugonjwa pia, kwamba huyo mtu anakuwa hana uwezo wa kufanya kile vitu ambavyo vipo aidha au vinafanywa na watu wengine wanaomzunguka.
Mhm.
Kwa moja kwa moja uoga nao ni ugonjwa pia, na ni kipengele mojawapo au kisababishi mojawapo au ni kisababishi mojawapo ambacho kinamfanya mtu kushindwa kutimiza yale ambayo kwa namna moja ama nyingine inabidi ayafanye ili iweze kujifanikisha.
Ndiyo. Mhm.
Lakini visababishi vipo vingi.
Mhm.
Kisababishi mojawapo naweza nikasema kwamba ni matukio yaliyopita ambayo tunaita past experience kwa Kiingereza, kwamba past experience ambayo ni matukio ambayo uzoefu ambao ameupitia unaweza ukamsababishia mtu kuweza kuwa na low self confidence.
Mhm. Mm.
Kwa kivipi? Yaweza kwa namna moja ama nyingine mtu alijaribu kufanya kitu, kwa mfano akafungua aidha ni kibiashara kidogo, lakini kutokana na vikwazo ambavyo alikutana navyo kwenye kujaribu kujifanikisha au kuanzisha kile kibiashara chake, yule mtu yaweza watu wakaja aidha kukopa kwake, lakini baada ya kukopa watu hawakuweza kurudisha kile ambacho alikikopa.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Lakini kutokana na mazingira yale, yule mtu moja kwa moja akaondokana na mawazo yeye kuendelea kufungua kibiashara kingine kutokana na matukio au past experience aliyoipitia ambayo ni kukopwa afu watu hawakurudisha.
Mm.
Kwa moja kwa moja mtu ambaye anakuwa na low self confidence atajijengea mazingira ya kuona kwamba yeye hawezi kutokana na mazingira aliyokumbana nayo. Unaona? Kwa hiyo matukio yaliyopita au uzoefu uliopita unaweza kumsababishia yule mtu kushindwa kuwa na self confidence ambayo inakubalika sana. Lakini pia kuna maneno ambayo watu wanatamkiwa
Mhm.
kwenye jamii ya kila siku. Kuna watu ambao wamerudisha watu katika kuendelea kwao katika muktadha wa kujiamini kutokana na maneno ambayo wamekuwa wakiyatamka juu yao. Kuna maneno unaweza kwamba wewe hautafika mbali.
Mhm.
Yule mtu ameonyesha nia ya kuonyesha kwamba ana kitu ndani yake na ashakijengea mtazamo chanya wa kuonyesha kwamba yeye ana uwezo nacho, lakini kutokana na maneno ambayo yanatamkwa na watu wanaomzunguka kwamba wewe hautafika mbali, ni neno dogo, lakini likijengewa mazingira ya kukubaliwa na ubongo wa mwanadamu, moja kwa moja lile neno linapewa nafasi na
Na hapo hapo Bwana Jordan, kwenye huo msemo hautofika mbali, na nadhani ni msemo ambao sasa hivi kama umetaradadi huko kwenye jamii.
ni kweli,
Utasikia mtu anasema, hasa hasa wanaohusisha walimu wa somo la hesabu kwamba mwalimu wa math ulisema sitofika mbali, hapa ni wapi? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba mtu alivyokuwa mdogo, alivyokuwa mwanafunzi, alikuwa anakatishwa tamaa kwa namna moja au nyingine, anaambiwa kwamba wewe kutokana na uwezo wako mdogo hautofika mbali. Lakini sasa akishafika pale ambapo aliambiwa hatofika, inarudi inakuwa kama sasa wanawapa majungu walimu wa math kwamba ulisema sitofika mbali na hapa ni wapi?
ndio hilo ni kweli. Na moja kwa moja kwa hiyo mtu ambaye anasema mwalimu wa mathe ulisema sitafika mbali lakini nimejaribu kufika, yule mtu moja kwa moja naweza nikasema kwamba alikuwa na malengo yake aliyejiwekea ili kuweza, japokuwa alitamkiwa yale maneno ndiyo na mwalimu wa mathe, lakini moja kwa moja kwa sababu yule alikuwa na malengo yake ambayo alijiwekea kwenye akili yake, yale malengo yalijaribu kumpush kuweza kufanikiwa au kuweza kufikia hatua aliyojaribu kujiwekea pale before.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa naweza nikasema kwamba moja kwa moja kisababishi kimojawapo hakiwezi kikamfanya mtu kushindwa kutimiza yale malengo yake aliyojiwekea au kushindwa kusababisha yeye kuwa na saikolojia ya kujiamini. Kwa mtu ambaye alitamkiwa yale maneno lakini alikuwa na malengo yake na alikuwa ashajiwekea yale malengo akilini mwake, japokuwa ashawahi kutamkiwa yale maneno, lakini kwa sababu alikuwa na malengo yake, yale maneno yaliyotamkika, unajua ndiyo sawa, saikolojia ya kujiamini ni mtu anasimama yeye kama yeye.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani japokuwa utatamkiwa yale maneno, lakini kwa sababu utayajengea mazingira ya kuyapuuza na kuendelea kusonga mbele moja kwa moja, yale maneno yanaweza yasikuathiri. Lakini ukitamkiwa yale maneno, ukayapa nafasi ndani ya ubongo wako, ukayapa muda wa kuyatafakari Kwa namna moja ambayo itaweza kukurudisha wewe nyuma, moja kwa moja utarudi nyuma.
Mm.
Unajua ubongo wa mwanadamu una tabia ya kufanya vitu kama kompyuta. Kwa hiyo ni namna kwa namna ambavyo wewe unaicommand kompyuta
Mhm.
na ndivyo inavyofanya kazi. Na sisi kikawaida, namna unavyoicontrol akili yako, unavyocontrol ubongo wako kwa maneno ambayo unajitamkia wewe moja kwa moja, ambayo tunasema ni kama una command ubongo wako, moja kwa moja ubongo upo tayari kukusikiliza wewe.
Mm.
Kwa hiyo ukitamkiwa hayo maneno lakini usiyape nafasi ndani ya maisha yako, ndani ya akili yako, yanaweza yasikuathiri. Lakini ukitamkiwa yale maneno na ukayapa nafasi ndani ya ubongo wako, moja kwa moja yatakuathiri na kushindwa kutimiza kile ambacho umejiwekea.
Bwana Jordan, kutokana na muda tumalizie na unawashauri nini sasa wale watu ambao wanaishi kwenye mazingira ambayo yanawafanya washindwe kujiamini? Unawashauri nini sasa ili wachukue hatua gani ili waweze na wenyewe kuwa wanajiamini na kufikia malengo yao, kama wale watu ambao tumeona kwamba wakijiamini wanafanikiwa? Sasa na wao wafanye nini ili wafikie yale malengo yao, kwa faida ya mtazamaji anayetutazama muda huu?
Asante ndugu mwandishi habari. Ndugu watazamaji, naweza nikasema kwa ufupi kwamba kwa wale watu ambao wamekuwa kwenye ile hali ya kutokuwa na saikolojia ya kujiamini, kuna vitu ambavyo wanaweza wakavifanya ili kujiondoa katika ile hali.
Mm. Mhm. Mm.
Na nimrejelee mtaalamu mmojawapo wa saikolojia ambaye nilimsema before, anaitwa Edward Thorndike.
Mm. Mhm.
Yeye anajaribu kutuambia law of exercise, na huwa kuna msemo tunasema kwamba practice makes perfect, kwamba try and error, unaona kwamba watu wasiendelee kuamini katika kuanguka mara moja.
Mm. Mm. Mm.
Ukianguka mara moja unanyanyuka na unaendelea na safari. Kwa moja kwa moja ninaweza nikasema kwamba uthubutu ni kipengele moja hapo kikubwa sana ndani ya maisha ya mwanadamu katika kuweza kujifanikisha kutoka katika hali ya kutokufanya na kwenda kwenye hali ya kufanya. Kwa hiyo kupitia yule mtaalamu anajaribu kusisitizia watu wawe na uthubutu.
Mhm.
Wajaribu. Ukijaribu mara ya kwanza ukaanguka, kisiwe kikwazo mojawapo cha wewe kushindwa kuendelea. Ndio maana wanasema kwamba ukianguka nyanyuka, endelea na safari.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye ameshindwa kwa mara ya kwanza, asione kwamba maishani mwake mote hatoweza. Hajaribu kadha wa kadha. Hata waliofanikiwa, hakuna aliyeumbiwa maisha ya kufanikiwa. Alijaribu kufanya, alijaribu kuweka akili yake katika kufanya, na alipofanya mara ya kwanza yaweza kuwa yule mtu hakuweza, lakini alipojaribu mara ya pili aka step ahead, lakini kadri alivyoendelea kufanya akafanya akafanya, yule mtu akajikuta amefanikiwa. Kwa hiyo tuamini katika uthubutu. Fanya, ukianguka nyanyuka, fanya kwa mara nyingine, ipo siri ndani yake. Lakini pia watu wawe na mtazamo chanya ndani ya maisha yao, tunaita positive attitude au perception, kwamba tusiamini katika kushindwa, tusiwe na mtazamo au tusijengee mazingira ya kuonekana kwamba sisi hatuwezi.
Mm. Ndio.
Ukishajijengea mazingira akili yako ya kuona kwamba wewe hauwezi, ukawa na negative attitude, moja kwa moja hiyo kitu itakuathiri na utashindwa ku step ahead.
Mm.
Kwa hiyo ni vyema watu wawe na mtazamo chanya, waamini katika kuweza, wajitamkie hayo maneno. Lakini nimalizie ya kusema kwamba sisi kama wanadamu tuna uwezo wa sisi kuamua ni kipi ukifanya ndani ya maisha yako kupitia maneno ambayo sisi tumekuwa tukijitamkia sisi kama sisi.
Mm.
Neno ninaweza ni neno dogo sana, lakini ukijitamkia neno kwa unaweza, kuna namna ambavyo linaweza likachochea maendeleo yako na ukajikuta wewe kweli unakuwa na saikolojia ya kujiamini.
Mhm.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, upatapo nafasi ya kujitamkia neno unaweza, jaribu kujitamkia neno naweza. Unaweza ukasema kwa kujumuisha hata jina lako kwamba mimi Jordan Tumsime kuanzia leo nitaanza kufanya 2, 3, 4.
Mm.
Unaona, kupitia kujitamkia.
Mhm.
Kwa hiyo ukijitamkia wewe neno naweza, kuna namna ubongo wako unafunguka kwa sababu utakuwa umeucommand Na utajaribu kuendana na kile ambacho wewe umejaribu kukicommand. Kwa hiyo utajenga mazingira ya kuonesha kwamba kweli unaweza katika kile kitu. Kwa hiyo ndugu watazamaji, upatapo nafasi ya mwisho naweza nikasema kwamba utaweza kuwaona wanasaikolojia. Wataandaa action plan, wataandaa ni kwa namna gani, watajaribu kuonesha ni kwa njia zipi watazifanya kama nilizojaribu kuzisema. Watakuwa na follow up session kuona kwamba umefikia wapi katika kuweza kujifanikisha katika swala zima la saikolojia ya kujiamini. Saikolojia ya kujiamini ni kipengele na ni tabia nzuri sana ya mwanadamu pale tu utakapoijengea mtazamo chanya na kuona kweli unaweza. Kwa ndugu mwandishi wa habari, upatapata nafasi ya kuhamasisha watu, jaribu kuambia wajitamkia hayo maneno, wasisikilize ni kipi kinasemwa na watu wengine, kwa sababu wewe ndio una uwezo wa kubadilisha maisha yako. Usiwasikilize watu wengine. Kwa jaribu kutembea katika malengo yako uliyojiwekea, jaribu kujitamkia maneno ambayo yanajaribu kuupa ubongo wako uwezo wa kufanya vitu ambavyo vitakuwa vinakubalika ndani ya jamii. Na pia jaribu kuwa na mtazamo chanya ndani ya maisha yako. Moja kwa moja utajikuta kwamba hichi kipengele cha low self confidence kinaondoka ndani ya maisha yako, na utajikuta upo kwenye moderate confidence ambayo ndio hali ya kujiamini ambayo inakubalika ndani ya jamii. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa basi kwa kumalizia, ni kwa sababu wewe ndio mwanasaikolojia na umekuja hapa kutupa elimu. Kwa yule mtazamaji anayetutazama, labda ana shida ya kisaikolojia anahitaji msaada, anaweza kuwapata kwa namba zipi? Labda tungewapa namba.
Okay. Nashukuru. Sisi tunapatikana na huduma ya kisaikolojia ni huduma ambayo kwa mtu ambaye amejikita kwenye hiyo huduma yupo tayari kwa hali yoyote ile kumsaidia mwanadamu. Kwa tupo kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu, na mara zote matatizo yakitokea, sisi tunakuwa mstari wa mbele ili kuweza kuwasaidia kutoka kwenye hayo matatizo. Chama cha Wanasaikolojia Tanzania kimekuwa ni mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba kinajaribu kuweka sawa akili za watu ili kuondokana na matatizo ambayo wanakumbana nayo.
Ndio na.
Masuala ya uoga ambayo ndo phobia, masuala ya stress imekuwa ni tatizo sana, linazungumziwa sana, mambo ya depression, mambo ya kujiua, kukataa kujiua, mambo ya depression, mambo ya anxiety, uoga na wasiwasi, kutokujiamini kama ilivyokuwa mada yetu ya leo. Tupo kwa ajili ya hao watu. Ikiwa mtu anapitia hilo tatizo, ajaribu kututafuta. Chama kipo, kina wataalamu wa kutosha waliobobea. Tunajaribu kutoa hizo huduma. Na kwa ufupi naweza nikatoa mawasiliano yangu ambayo kwa mtu ambaye atakuwa anapitia hilo tatizo, atajaribu kututafuta ili kuhakikisha kwamba tunamsaidia kutoka kwenye hayo matatizo anayokumbana nayo. Na kwa ufupi, namba yangu ni 06 57 07 602 mwisho. Hiyo namba inapatikana kote WhatsApp pamoja na kawaida. Kwa hiyo upatapo hilo changamoto, upatapo changamoto za kimaisha ambazo zinahitaji mwanasaikolojia, usisite kuitafuta hiyo namba. Tupo kwa ajili yako. Tutakusaidia, tutakuweka sawa katika mazingira ya afya ya akili ili kuhakikisha kwamba unaendelea kusonga mbele katika maisha yako. Asanteni sana.
Shukrani sana Bwana Jordan.
Ubarikiwe.
Natumaini mtazamaji amejifunza mambo mengi sana kupitia mada ya leo, na kwenye yoyote mwenye changamoto anaweza kukuona kupitia hayo mawasiliano ambayo umeyatoa. Na mtazamaji wa Mlimani TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Nikukumbushe tu ulikuwa nami Eunice Emmanuel pamoja na mgeni Bwana Jordan Tumsime ambaye ametueleza vizuri kabisa kwa undani kabisa kuhusiana na mada ambayo ilikuwa inasema ni kwa namna gani saikolojia kujiamini inavyoweza kumfanikisha mtu, inavyoweza kumletea mtu mafanikio. Ulikuwa nami Eunice Emmanuel, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.